Hebu ngoja tusikie kutoka kwa rafiki yetu. Nyumbani kwao ni pazuri sana. Naomba tuelezee nyumbani kwenu ni pazuri, ili hao watoto waelewe uzuri wa nyumbani.
Pazuri kwa sababu ni pazuri kwa sababu tunaishi kwa upendo, hamna kugombana, kuna furaha muda wote na nyumba ina amani.
Nyumbani kwenu mbu huwa wanapaogopa.
Hapana, hapana.
Kumbe nyumbani kwenu pazuri, lakini huwa kuna mbu pia
Wachache.
wachache. Mbu. Vipi kuhusiana na mende? Umesha kuona nyumbani mende?
Hapana.
Mende hujawahi kuwaona eh? Ila mbu
Nimeshawahi.
wamesha kung'ata pale nyumbani mbu.
Ndiyo.
Nyumbani pazuri, ila mbu wanang'ata. Hey, hey. Jamani, ni nani kati yetu ambaye nyumbani kwao ni pazuri hata mbu wanapaogopa? Okay. Naona wote tunakaa kwenye nyumba ambazo mbu wanakuja. Ngoja. Nyumbani kwenu ni pazuri, mazingira yake ni mazuri.
Ndiyo.
Huwa ukifika nyumbani unapenda sana kukaa nyumbani.
Ndiyo.
Huwa kuna miti, kuna garden, kuna swimming pool.
Ndiyo.
Okay. Nyumbani kwenu ni pazuri. Nyumbani kwenu huwa watu wakiingia mle ndani hata kama ni mgonjwa huwa anapona.
Hapana.
Kumbe nyumbani kwenu pia watu wanaugua.
Ndiyo.
Nyumbani pazuri lakini watu wanaugua. Nyumbani pazuri. We njoo, njoo. Wewe njoo. Njoo, njoo. Njoo. Na wewe nyumbani kwenu ni pazuri?
Ndiyo.
Ni pazuri sana?
Hapana.
Sio pazuri sana. Nani ambaye pia nyumbani kwenu ni pazuri sana? Asante, nenda. Njoo, njoo mami. Njoo. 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 Na huyu naye nyumbani kwao ni pazuri sana. Ai. Wamekuja double. Haya. Ehe, nyumbani pazuri.
Ndiyo.
Nyumbani pazuri.
Ndiyo.
Nyumbani pana kila kitu.
Ndiyo.
Pana kila kitu.
Ndiyo.
Nyumbani kwenu umeshakung'atwa na mbu nyumbani?
Ndiyo.
Na wewe umeshakung'atwa na mbu?
Hapana.
Nyumbani kwao yes, mbu hamna. Oh, ho. Nyumbani wewe umeshawahi kuugua?
Hapana.
Oh, safi sana. Wewe umeshawahi kuugua?
Hapana.
Oh, safi sana. Wewe umeshawahi kuhisi njaa nyumbani?
Hapana.
Kwa hiyo wewe hujawahi, yaani wewe una njaa nyumbani?
Ndiyo.
Kwa hiyo huwa hauli.
Nakula.
Unakula ukihisi nini?
Kuishi mema.
Ukihisi nini njaa?
Hapana.
Wewe unakula tu hata pasipokuwa na njaa, si ndio? Wewe ukihisi njaa unakula.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe umesha kuhisi njaa nyumbani?
Ndiyo.
Wewe umesha kuchapa nyumbani?
Hapana.
Wewe?
Hapana.
Oh, safi kabisa. Wewe umesha kuchoka nyumbani?
Hapana.
Wow. Na wewe?
Hapana.
Wewe umesha kulia nyumbani?
Hapana.
Wow. Na wewe?
Hapana.
Wow. Wewe umesha kumuona mgonjwa nyumbani anaugua, labda mama anaumwa, dada, bibi, mjomba, umesha kumuona?
Hapana.
Wow. Na wewe?
Hapana.
Wow. Je, ulishawahi kuona mtu nyumbani anagombezwa, amefanya kosa akagombezwa?
Hapana.
Wow. Na wewe?
Hapana.
Wow! Hey, hapa nyumbani kwao ni pazuri. Wangapi wanapenda kwenda nyumbani kwao? Haya, tulia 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 tulia. Na we umesha kuvaa nguo zikakubana?
Hapana.
Wow, na wewe?
Hapana.
Wow, ulisha kucheza ukaanguka?
Hapana.
Wow, na wewe umesha kuumia tangu umezaliwa ukateleza ukaanguka ukaumia?
Hapana. Hapana.
Wow.
Hapana.
Jamani. Ngoja simama hapa mami. Simama. Huyu mtoto ni mzuri sana na huyu ni mzuri sana. Simameni hapo. Mshikilie huyu mmoja. Mshikilie huyu mmoja. Ulifanyaje hapa? Hapa unalo kovu. Hapa una kovu. Ila hapa ulifanyaje hapa? Hapa ulifanyaje?
Choma sindano.
Ulichomwa sindano. Ulikuwa unacheza tu ukachomwa sindano, ulikuwa unaumwa.
Kuwa naumwa.
Hey! Kumbe huyu naye nyumbani kwao alisema hajawahi kuugua. Nimeona ana kovu hapa, na hili kovu anasema ni la sindano, inaonekana ni drip alikuwa amewekewa, na amesema wazi, nilichoma sindano. Ulikuwa unafanyaje? Nilikuwa naumwa. Kumbe na huyu nyumbani kwao ameishawahi kuugua. Nenda, asante bibie, Mungu akubariki sana. Kumbe nyumbani kwao pia watu wanaugua. Njoo mami, njoo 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 njoo. Wewe hujawahi kuugua, si ndio?
Ndiyo.
Oh, hujawahi kuumia?
Ndiyo.
Asante. Mwalimu ana macho mengi sana, macho ya mwalimu na macho ya mawili na macho ya miwani na macho ya kiroho. Nimeona kuna kovu sehemu moja. Ngoja nimuulize. Hapo ulifanyaje hapa? Mbona kuna kovu hili kovu? Ulifanyaje? Waambie, ulifanyaje mtoto mzuri hapo kwenye kovu?
Niling'atwa na mbu.
Uling'atwa na mbu eh? Pakavimba. Ai! Jamani, kumbe nyumbani kwao pia kuna mbu aling'atwa akavimba. Ah, jamani, jamani, hizi nyumba nzuri hizi. Haya, asante. Na wewe nenda. Mtoto mzuri kabisa. Ni nani anasema nyumbani kwao hakuna matatizo, sijui ya kuumwa, ya kung'atwa na mbu, sijui ya kuchoka, sijui ya kulia? Anyosha mkono. Naona na mmoja tu. Njoo. Njoo. Mmoja, njoo, njoo. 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 Ngoja tumsikie na yeye huyu. Wow. Safi. Hello, jambo. Ninaona nyumbani kwenu ni safi kabisa, amen. Sawa? Nyumbani kwenu ni pazuri sana. Kuna mbu? Oh, wow, ulishawahi kuumwa? Au huyu anasema alishawahi kuumwa. Alafu naona kama kwenye meno hapa mdomoni, mbona kama hapa kuna jino kama fanya hivi. Hili jino la huku mbona kama ndio linaanza kuota, ulitoa? Haujatoa? Ndio anaanza kuota eh? Wow. Safi kabisa. Haya, na hapa ulifanyaje hapa kwenye pua? Hapa. Hapa kwenye pua hapa. Hapa. Eh? Ulifanyaje? Sema kwa sauti wasikie.
Nilitoka.
Nyumbani pazuri kabisa ukadondoka. Ukaumia pakatoka damu. Jamani, nyumbani huku pazuri na kudondoka kumo na damu tena. Asante mtoto mzuri, Mungu akubariki. Sasa kabla sijamuuliza huyu swali la mwisho, kuna nyumba ambayo Yesu ameenda kuiandaa. Wangapi wanapenda wafike kwenye hiyo nyumba? Sasa sikia uzuri wa hii nyumba. Cha kwanza, hakuna kuugua kwenye hiyo nyumba. Hakuna kuchoka kwenye hiyo nyumba. Hakuna kulia kwenye hiyo nyumba. Hakuna shida wala matatizo kwenye hiyo nyumba. Alafu kwenye hiyo nyumba kuna jambo moja zuri. Kabla ya kulisema nimuulize yeye huyu. Kuna mwingine amekuja. Oh, sawa.
Huyu mtoto ni mtoto mzuri sana. Shika naye vizuri, mbebe. Shika naye vizuri. Safi. Huyu mtoto anasema, mwalimu, mimi nataka nimpeleke mdogo wangu kwa mama, naomba ruhusa. Ai, Mungu ambariki sana mtoto. Mpungieni mkono mtoto. Mtoto mzuri kabisa. Yes. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Good. Nikuulize, nyumbani kwenu ulishawahi kuona kaka zako? Una kaka?
Ndiyo.
Ulishawahi kuona kaka yako au dada yako? Naye dada pia?
Hapana.
Una kina kaka tu. Wow. Ulishaona kaka yako amechoka, ana huzuni au ana mawazo?
Hapana.
Wow. Ulishamuona kaka yako analia?
Hapana.
Au je, mama?
Hapana.
Je, baba?
Hapana.
Mlishawahi kwenda kwenye msiba? Ndugu yenu amefariki.
Nilienda nikiwa mdogo sana.
Ulienda
Nilienda nikiwa mdogo sana.
wapi huko?
Geita.
Huyu anasema alishawahi kwenda kwenye msiba, ndugu yake amefariki Geita. Nyumba anayoiandaa Yesu hakuna mtu atakayekufa. Hakuna mtu atakayekufa kwenye hiyo nyumba. Wangapi wanapenda kwenda kwenye hiyo nyumba? Nyumba ambayo hakuna kuumia, hakuna kupata ngeo. Yaani watoto wadogo wanapata ngeo, wana makovu kwenye dunia hii mbaya, kwenye nyumba mbaya, lakini kuna mji anaotengeneza Yesu. Hakuna makovu, hakuna kufa, hakuna kuumia. Ai, Mungu apewe sifa. Swali la mwisho sasa, simama. Ulishakimbia?
Ndiyo.
Ukikimbia hauchoki?
Nachoka.
Ukichoka ukaendelea kukimbia kinatokea nini?
Waga napumzika.
Au ukichoka lazima upumzike. Ukikimbia unasikia kama kifua kinakubana hivi.
Ndiyo.
Hey. Jiandaeni watoto wadogo kuvikwa kama malaika. Wakati Danieli yuko kwenye tundu la simba, Mungu aliagiza malaika kwa spidi ya ajabu kufumba na kufumbua. Malaika wameisha toka mbinguni, wameisha fika kwenye tanuru la simba, alafu wameafunga makano ya simba. Danieli akakaa akalalia simba. Njoo, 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 njoo. Wewe njoo. Kaa. Kaa wewe. Sasa ninaashumu mimi ni simba. Naomba umchezee simba ambaye amelala alafu anataka kuamka, anataka kuunguruma unguruma. Mcheze. Mlalie. Mshike shike zile ndevu zake. Simba, malaika wameshika makanwa ya simba. Simba hawezi kumng'ata Danieli. Malaika walikimbia kwa spidi ya ajabu, na sisi tutavikwa vazi la utukufu, tutafanana na malaika zaidi, tutafanana na Yesu. Wangapi wanapenda kwenye hiyo nyumba? Muda sio mrefu Yesu anakuja kutupeleka kwenye nyumba aliyoiandaa. Huyu mtoto ni hatari, ananiambia mwalimu, tena hiyo nyumba ina dhahabu, imetengenezwa kwa dhahabu na vioo safi. Hebu mpeni amina. Huyu naye amejitahidi kufikiria kwamba mwalimu, hiyo nyumba hiyo imetengenezwa kwa dhahabu. Hebu kaa, kaa, kaa.
Na wewe unasema mbwa wewe kaa hapa. Lakini habari mbaya ni hii, kuna watoto watashindwa kwenda kwenye hiyo nyumba kwa sababu walikataa Yesu kubadilisha tabia zao. Yesu anataka kubadilisha tabia ya mtoto, mtoto anakataa, hawataingia kwenye hiyo nyumba. Watoto wangapi wanasema Yesu, badilisha tabia yangu ili unapokuja niingie kwenye hiyo nyumba? Nyosha mkono. Na kama ndiyo nia yako ya dhati, simama. Yes. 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 Kuja kwa Yesu sio kwa kubahatisha. Yesu anakuja. Mwambie mwenzako Yesu anakuja. Mwambie mwenzako Yesu anakuja. Watoto wangapi walioko hapa wakubwa wanasema, mchungaji, mimi natoa maisha yangu kwa huyu Yesu, anitengeneze, aniumbe upya, anifanikishe, na ikimpendeza nibatizwe kwenye makambi haya. Kama Yesu akiona vyema, mimi niko tayari. Kama kuna huyo mtoto aje hapa. Yes. Kama mtoto mkubwa mkubwa miaka 12, 10, 11, 13, 14, kama ndiyo nia yako kabisa, unataka Yesu akubatize kupitia mchungaji kwa maji na kwa Roho, uanze maisha mapya. Kama ndiyo nia yako, ni mkubwa anasema ni nia yangu, mimi niko tayari. Yeye mwenyewe akiamua hata Jumamosi au Ijumaa, mimi niko tayari kubatizwa, mimi nimeamua kumfuata huyu Yesu. Ila yeye akiona wiki ijayo sawa, ila mimi nimeamua, pita mbele. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Mungu akubariki na kwenda kuombea ombi la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la baraka. Mungu akubariki sana binti. Yes. Anasema mimi niko tayari, ila Yesu yeye mwenyewe hata akisema Ijumaa niko tayari, akisema Jumatano, Ijumaa mimi niko tayari, ama leo akisema niko tayari. Jamani, ametoka yeye mwenyewe, na wewe ukitaka unakuja. Usianze kumwambia wewe wewe wewe. Kila mtu anaenda na maamuzi yake. Sasa ninaomba mimi nitashuka hapa chini, nitawaombea ombi la baraka. Oh, na wewe Mungu akubariki. Yes. Sasa baada ya hapa, nisikilizeni vizuri. Hey. Baada ya hapa, wakati program nyingine zitakuwa zinaendelea, mimi nitawaomba ninyi twende pale nje. Kuna maneno nataka niongee na ninyi. Sawa? Mko tayari? Kama uko tayari, nyosha mkono wako juu. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, asante kwa kuwa watoto wako wanahitaji kubatizwa, na hakuna mtoto ambaye anahitaji ashindwe kuingia katika nyumba uliyokwenda kuiandaa, nyumba ambayo haina shida, hakuna vifo pale, hakuna magonjwa, hakuna vita. Ninaomba ukatusaidie kupitia kambi la Mikwambe, watoto wote siku utakapokuja tuweze kukulaki mawinguni tukisema huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja atusaidie. Bariki kambi hili, bariki na kambi lile linaloendelea sasa.
Na hata kule Bwana ukanene na watu wako ambao wako tayari, ili na wao wasimame kwa zamu, wakazaliwe kwa maji na kwa Roho. Tusaidie tukiwa tunaumwa mbu, tukiwa tunaanguka tunachubuka watoto, tukiwa tunang'oa meno, damu zinatoka, tukiwa tunapata majeraha mbalimbali, tukumbuke ya kwamba kuna nyumba umekwenda kuiandaa, hakutakuwa na matatizo. Tulinde, tuongoze. Ninabariki kusanyiko pamoja na watoto waliojitoa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ninaomba tuongozane, tupitie hapa, twende hapo nyuma.